Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Karibu tena tujifunze neno la Mungu. Tunaendelea na kanuni za vita sehemu ya 4 siku hii ya leo, na ninatumaini kwamba na ndio sehemu yetu ya mwisho katika somo hili. Na nitumaini kwamba umejifunza vingi, lakini usikose sehemu hii na Mungu atakubariki. Sehemu ya leo inasema jua mwisho au hakikisha ushindi tokea mwanzo. Ujue mwisho. Seek direction from God. Na ni vizuri sana tutakapojifunza pamoja, ninaamini utatembea pamoja nasi. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya muda na saa hii ambayo tunajifunza neno lako. Tunaomba uwezo na nguvu ya Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuelewa neno hili, na hata msikilizaji wangu na mtazamaji wangu nikapata kufanya kitu katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya sura ya 46 mstari wa 10, Biblia inasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo Mungu anatangaza mwisho kuanzia mwanzo. Kwa hiyo Mungu anajua matokeo, anajua mwisho wetu na anajua matokeo kabla hata ya vita haijaanza. Kwa hiyo ni vizuri kutafuta uongozi wa Mungu au direction ya Mungu. Ndio maana nasema hakikisha ushindi mapema. Kabla hujaenda vitani, hakikisha ushindi mapema. Hii ni kanuni ya muhimu sana. Usiende kichwa kichwa, hata kama una silaha za kila aina, hata kama una nguvu kubwa, unafikiri una nguvu kubwa ya kumshinda adui tayari, hata kama umeshafikiri una confidence kubwa kabisa ya kushinda, lakini hakikisha kwamba unauliza, unajua kwamba je, nikienda nitashinda? Na ndio maana ya kumshirikisha Mungu vita kabla hujaenda. Ngoja nikupe mfano mrahisi, kwa sababu nikiongelea vita inakuwa ngumu. Nimesema maisha yetu ni vita, na maana yake ni hii. Je, kabla hujaanza, labda hujafanya mitihani, unajiandaa na mitihani, sawa, umesoma vizuri, lakini je, unafanya na Mungu? Je, umeshahakikisha na Mungu kwamba Mungu sema na mimi nitashinda? Je, kabla hujaanza biashara fulani ambayo umeifikiria sana kwa muda mrefu, umeshawahi kukaa ukamuuliza Mungu, nikifanya hii biashara nitafanikiwa au sitafanikiwa? Umeshakaa ukasema, maana Mungu wewe unajua mwisho kuanzia mwanzo, niingie kwenye hii biashara au nisiingie? Je, nihakikishie nikiingia nitashinda? Nataka kusikia kutoka kwako, je, nitashinda? Kama sishindi basi nisiende. Au hujaanza huduma, au hujaanza kampuni, au hujaanza jambo jingine lolote, au safari, umeshapanga safari, umejiandaa muda mrefu sana, lakini ulishawahi kutulia siku moja ukasema niende au nisiende? Je, nitafika salama nikienda? Ni mambo ya msingi sana kujifunza katika maisha yetu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili tutaongozwa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Samueli, Samueli wa pili, sura ya 5 kuanzia mstari 17 hadi 25. Ni mistari kama 8 hivi ya kusoma, na nitasoma kama jinsi ilivyoandikwa. Tutaanza na mstari wa 17. Samueli wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 17 hadi wa 25. Ndio somo letu linalotuongoza kwa siku ya leo, linatoka hapo. Ni habari za Daudi. Basi nasoma kama jinsi ilivyoandikwa. Na Wafilisti wakasikia kwamba walikuwa wamemtia mafuta Daudi awe mfalme juu ya Israeli. Ndipo Wafilisti wote wakaja kumtafuta Daudi. Daudi aliposikia habari hizo akashuka, akatoka na kwenda mahali palipo pagumu kufikiwa. Nao Wafilisti wakaingia na kuendelea kutembea huku na huku katika nchi tambarare ya nchi ya Refaimu. Naye Daudi akaanza kumuuliza Yehova akasema, je, nipande kwenda kupigana na Wafilisti? Je, utawatia mikononi mwangu? Ndipo Yehova akamwambia Daudi, Panda uende, kwa maana bila shaka nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Kwa hiyo Daudi akaja Baal-Perasimu, na Daudi akawapiga na kuwaua huko. Ndipo akasema, Yehova amepenya katikati ya adui. Yehova amepenya. Hii ni mara ya kwanza amemuuliza Mungu, akamwambia nenda. Akasema Yehova akapenya katikati ya adui zangu mbele yangu, kama pengo lililofanyizwa na maji. Ndio sababu alipaita mahali hapo jina la Baal-Perasimu. Maana yake kwamba Bwana amepita katikati. Na mstari wa 21, basi wakaziacha sanamu zao huko. Kwa hiyo Daudi na watu wake wakazichukua. Baadaye Wafilisti wakaja tena na kutembea huku na huku katika nchi tambarare ya chini ya Refaimu. Ndipo Daudi akamuuliza Yehova, lakini yeye akasema, usipande kwenda. This time Mungu anamwambia usiende, usipande kwenda, zunguka uende nyuma yao, nawe uje juu yao mbele ya miti ya mibaka. Na iwe kwamba utakaposikia sauti ya mwendo juu ya miti ya mibaka, ndipo utende bila kusita, kwa sababu wakati huo Yehova atakuwa ametoka kwenda mbele yako kupiga kambi ya Wafilisti. Basi Daudi akafanya hivyo kama Yehova alivyokuwa amemwamuru, naye akawapiga Wafilisti kutoka Geba mpaka Gezeri. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno zuri sana. Tunaona kwamba ni Daudi yule yule aliyekuwa anapigana na Goliati, lakini sasa ni Daudi mfalme. Ni Daudi ambaye amekubalika kuwa mfalme, na baada ya kabila zote kusema huyu ndo atakuwa mfalme wetu, Wafilisti wakaenda kujipanga upya, wakazunguka wakaja ili wamteke Daudi, ni vita inaandaliwa. Lakini Daudi akajipanga na yeye akaenda kujificha mahali kwenye bonde, na alipojificha akakaa kimya. Ni mahali pa kujificha, ni mahali pa kutokuonekana, lakini ni mahali pa kumuuliza Mungu. Kwa hiyo akakaa kimya, akamuuliza Bwana, akauliza kwa Mungu, akamuuliza Yehova kwamba je, niwaendee watu hawa? Je, nikienda utawatia mikononi mwangu? Kwa hiyo huyu ni mtu anauliza, anataka ajue, awe na uhakika wa ushindi kabla hajatoka. Na somo letu linasema tuwe na uhakika wa ushindi kabla hatujatoka. Kumbuka Daudi ni mtu wa vita. Daudi alishamshinda Goliati. Daudi amejipanga. Sasa hivi Daudi ni mfalme. Sasa hivi ni Daudi ambaye ana uwezo wa kupigana, lakini hakutaka kutegemea uwezo wake. Kumbuka huyu ni Daudi ambaye alimtegemea Mungu kumuua Goliati, lakini sasa hivi ana majeshi. Angeweza akasema nendeni mkawapiga hao wajinga, wapiga piga, fagia fagia Wafilisti hao, lakini hakusema namna hiyo. Daudi alisema hivi, je, niende? Je, nikienda utawatia mikononi mwangu? Mungu akamwambia nenda katikati ya hilo bonde, wewe nenda. Nenda utashinda. Akaenda akawapiga vibaya sana, akashinda ile vita. Na pale mahali, kwa sababu aliwapiga alafu akapita katikati yao, Biblia inasema na Daudi akawapiga na kuwaua huko. Ndipo akasema Yehova amepenya katikati ya adui. Yaani alipita katikati ya adui, wakabaki huku na huku. Nakumbuka ile yeye alijificha kwenye bonde, alafu kukawa kuna adui wako juu. Kwa hiyo akapita katika, alitoka akawapiga na akapita katikati yao, akawagawanya, wakakimbia, akawaua huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema mahali hapa kuna alama kwamba Bwana amepita katikati yao. Kwa hiyo ukitaka kupita katikati ya adui bila kudhurika, lazima uwe umemuuliza Mungu. Uweze ukapita hivi hivi. Hii vita ni zaidi ya vita physical. Bwana lazima apite katikati yao. Lakini ukumbuke kuna kila mtu ana tumaini lake sehemu. Wafilisti walipokuwa wanaenda kupigana, ukiendelea kusoma utaona kwamba Wafilisti walikuwa wanabeba sanamu. Sanamu ni ishara ya miungu yao. Na ungesoma Mwanzo pia ungeona kwamba wana wa Israeli na wenyewe walikuwa wamebeba sanduku la agano. Kwa hiyo na wao walikuwa wamebeba Mungu wao.
Ndio maana walikuwa wanamuuliza Mungu niende nisiende, lakini walikuwa wamembeba Mungu wao. Lakini Wafilisti nao walikuwa wamebeba miungu yao, walikuwa na miungu yao. Kwa hiyo kuna kitu watu huwa wanabeba. Nataka ujifunze hapa kwamba kuna kitu watu huwa wanabeba. Pale ofisini, wewe usipombeba Mungu wako na kumtegemea Mungu wako, wenzako wameenda kwa sangoma, wana miungu yao, wameenda kwa waganga wa kienyeji, wamekuja wengine wana virizi vyao, wengine wana vitu vyao vya kupaka kwenye meza wanazokaa, wengine wana tumaini lao, wana maneno yao ya kusema, wamebeba miungu yao, kwa sababu ni vita. Unapoenda shuleni hivyo hivyo, unapokuwa kwenye michezo, labda mpira, umeshasikia wachezaji wameenda sijui kwa waganga, wamefanya vitu vingi wengine ili waperform, kwa sababu wanaenda na miungu yao. Kuna katumaini fulani wanakuwa nako, wanaenda na miungu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka mjue ya kwamba mkienda na Mungu wenu mtashinda. Sasa tatizo ni kwamba watu wa upande wa Daudi baada ya kushinda mara ya kwanza, wale walivyowaua wale wakaangusha zile sanamu zao ambazo zina represent miungu yao, zinawakilisha miungu yao. Wakabeba ile miungu ya Wafilisti, wakabeba sanamu za Wafilisti wakawa nazo. Wafilisti wale waliopona wachache wakakimbia, wakakumbuka kwamba wameacha Mungu wao, kwa hiyo wakataka wafuatilie Mungu wao. Kwa hiyo wakarudi kwa mara ya pili kupigana wakiwa wamejipanga vingine. Ndipo Daudi akamuuliza tena Mungu, nifanyaje sasa? Nikienda utawatia mikononi mwangu? Mungu akasema this time ukienda hautawapiga. Ukienda kwa staili ile ile hautawapiga. Sasa hivi zunguka. Kwa sababu ile staili ya kwanza ya kupita katikati uliwashinda na wamejiandaa kwa sababu wanaijua. Sasa hivi wewe zunguka, wakija katikati watakuwa wana focus katikati, wewe zunguka uje kwa nyuma yao. Ukishazunguka ukifika kwa nyuma yao, hii vita japokuwa unajiona una nguvu, huiwezi peke yako kwa sababu kuna miungu ishaingiza miungu. Hii vita ukishazunguka kule, mimi nitatangulia, yani majeshi ya mbinguni. Si unajua kuna majeshi ya malaika ambayo yako pamoja na wewe kwenye vita yako. Ndio maana nakwambia ukimtanguliza Mungu kuna majeshi ya malaika. Lakini nataka ujue pia kuna majeshi ya pepo. Ndio maana tunasoma katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6, anasema juu ya jeshi, majeshi ya pepo wabaya. Yani kuna majeshi legion, ni mapepo mengi. Najua na mapepo ni malaika walioasi. Lakini tunakumbuka pia wakati mmoja Yesu alimtoa mtu pepo na yale mapepo yakajitambulisha kwamba sisi sio pepo moja, sisi ni jeshi, yani legion. Yani ni jeshi la pepo. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba pia na sisi tuna majeshi ya malaika. Kwa hiyo baada ya Daudi kuzunguka, Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Daudi kuzunguka, tukaona kwamba anaeleza habari, Mungu anamwambia kwamba nitatangulia. Kwa hiyo utakaposikia ngurumo, ujue sio ngurumo za adui, ujue ni mimi nimetangulia mbele yako, ujue ni majeshi ya malaika, majeshi ya Mungu yametangulia mbele yako. Sasa ukitoka mimi nitakuwa nishawapiga. Kwa hiyo hii vita ya pili tunaona kabisa sio Daudi anayepigana, ni Mungu anayepigana kwa niaba ya Daudi. Lakini kwa sababu Daudi anatoka sasa pamoja na majeshi yake, lakini majeshi ya malaika alishatangulia, alishamaliza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ujue kwamba ukimtumainia Mungu, yako majeshi ya malaika, wako malaika ambao wamekuwa assigned na Mungu ili wewe upone, ili wewe uwe mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wewe ushinde. Yaani shetani akituma majeshi ya wachawi, majeshi ya mapepo, majeshi ya majini kwenye nyumbani kwako, kuna majeshi ya malaika ambayo yanazingira nyumba yako. Sema tu hujafunguliwa macho kuyaona. Na siku moja Elisha aliomba kwa ajili ya mtumishi wake anaitwa Gehazi kwamba e Mungu, hebu mfungue macho aone wale waliokuwa upande wetu. Na tunakumbuka kwamba Gehazi aliona akashangaa sana. Akaona malaika, akaona majeshi yaliyo, akaona ni mengi zaidi. Na ni kwa nini malaika wanakuwa wengi zaidi ya mapepo? Kwa sababu ni 1/3 ya malaika, yani 1/3 ya malaika ndo waliasi wakawa mapepo, wakawa wafuasi shetani. Kwa hiyo 2/3, 2/3 ya malaika walibaki kuwa malaika watiifu, ndio hao wanaotuhudumia. Na ukumbuke hawa ni millions and millions of angels, wa malaika ambao wanatuzingira siku zote.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kuita majeshi ya malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbuke malaika mmoja ni mkubwa sana na ana nguvu sana. Mmoja tu anatosha. Na tunakumbuka pia kwamba kuna wakati mwingine anatumwa tu malaika mmoja anamaliza. Kwenye Sodoma na Gomora walikuwa tu malaika kama wawili au watatu, walikuwa malaika watatu ambao walienda wakaangamiza nchi nzima. Kwa hiyo malaika mmoja anaweza akafanya madhara makubwa sana. Sasa ukiita jeshi la malaika ni kitu kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna uwezo wa kushinda kwa hali ya juu sana. Ni muhimu sana kujua kwamba kumuuliza Mungu, kwa sababu kwanza anaweza kuambia usiende, hata kama una nguvu, akamwambia this time don't go, usiende kabisa. Lakini pia anaweza kuambia usiende kwa njia hii, nenda kwa njia hii, kwa sababu anakuwa. Lakini pia anaweza akakuhakikishia ushindi kabla. Mungu anakuhakikishia ushindi kabla hujaenda vitani. Anasema ninakuhakikishia ushindi kabla sijaenda vitani. Bwana Yesu asifiwe sana.